Sana za kwako.
Uko fresh?
Niko poa.
Mbona umekuwa mnyonge wakati Yanga yako imeshinda goli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania?
Nachoka jamani, jamani tuambie ushindi mfululizo tunachoka kushangilia. Yaani tunachoka. Kwa hiyo sisi tumeshaiona ni hali ya kawaida.
Mechi ya ligi ya 17 mfululizo mnashinda.
Ni unbeaten, waambie kabisa wasikie. Ni unbeaten. Ya 31.
Ukijumlisha mechi zote 31.
Ni unbeaten, ni unbeaten ya 31. Tunaiendea kuvunja rekodi ya unbeaten 49.
Kwenye ligi ni ya 17.
Exactly. Upo sahihi.
Hongereni.
Tushazoea, asante.
Mnaelekea kuvunja unbeaten ile iliyopita ya Nabi.
Exactly, 49 tunaziendea.
Inawezekana?
Why not? Kama wao baadhi ya mashabiki vinywani mwao na baadhi ya viongozi walisema wao ndo pekee wanaweza kutuzuia sisi na wameshindwa. Ni nani in front of me aweze kunizuia? Hakuna. Si wake bei. Kama Yanga ya Nabi imezidiwa ubora mara mbili na Yanga ya Gamondi, kwa nini siziendea unbeaten 49? Turudi kwenye mchezo. Tunamwangalia kocha wa JKT leo namna alivyokuja kuapproach mchezo dakika 20 za mwanzo.
Ahmad Ali
Exactly. Amekuja kuapproach mchezo dakika 20 za mwanzo kwa kujikaba. Na wakasahau namna ambavyo Gamondi ana approach mchezo. Sasa hivi Gamondi hataki mpira wa kubutua, anataka kucheza kwenye open space. Ndio kitu ambacho kimetokea. Wakati wewe unapaki basi, sisi tunakufungua, tunacheza kwenye open space. Katikati ya mabeki wanne tunapita. Na nirudishe credit leo kwa Arajiga. Ni master of ceremony. Nikisema ni MC. Tunaona goli la kwanza ni advantage ball. Ilikuwa ni foul, lakini kwa sababu Yanga alikuwa na own mpira ilikuwa ni advantage na Pacome akaenda kuadhibu. Hiyo ni somo ametoa kwa marefari wote wanaochezesha ligi kuu pamoja na championship. Kwa mimi sina doubt kabisa na Arajiga.
ametendea haki mechi ya leo.
Mimi nikisema ni MC ni MC haswa. Sawa sawa.
Tumeona golikipa wa JKT Tanzania alipewa kadi nyekundu baada ya kwenda kudaka mpira nje. Wewe kwako umeionaje?
Ile ni unprofessional. Hatuwezi kuiongelea na ni clear red card. Hakuna kuiongelea. Labda kwa mtoto anayeanza kukua tete ndo tumuongelee kuhusu hiyo red card, lakini ni clear red card. Ni unprofessional things. Kama unaweza kucheza na hisi ni kutoka kwenye eneo lake la mazoezi, huenda kocha wake wa mareferees ameshindwa kumcoach jinsi ya kucheza na footwork. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kuongelea, ni straight red card.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ameasisti na amefunga faulo. Kwako ni mchezaji wa aina gani?
Undefined player. Na siku zote nasema kama wao wanasema Clatous Chota Chama ni mzee, basi sasa hivi nawaambia ni mzee wa free kick.
Juzi wamezungumza, wamesema Chama ni fundi.
Nakwambia kila jiwe lilokataliwa na waashi linaenda kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwani ile hamjamuona playmaker leo Pacome Zouzoua, Zidane Zizou? Yule ni playmaker wa muda wote na ameanza, na nilishawahi kuambia ili umuone Pacome akiwa hatari, aanze Pacome na Chama, Pacome na Azizi.
Ameanza.
Always utamwona Pacome ni namba 10 ambazo zinakuwa zimetulia, lakini ukimwanzisha Chama na Azizi huwezi kuona advantage yoyote pale mbele. Ukimwanzisha Chama na Azizi huwezi kuona advantage yoyote pale mbele.
Tukiangalia kikosi cha leo kilichoanza na kikosi cha dabi kilichoanza, almost kama wachezaji wanne watano tu leo ndo walikuwepo katika dabi walioanza.
Unajua ni kwa nini? Siku zote Yanga tukitoka kucheza dabi mechi inayofuata inakuwa ni ngumu sana. Lakini katika mechi ambayo Yanga tunao usoni ni ngumu kuliko dabi tutoka kucheza ni dhidi ya Coastal Union. Na haswa Coastal Union tukiwa tunacheza nao Arusha. Tunajua ni wazi Arusha kumtafuta shabiki wa Yanga kuanzia makamu unaanza kuwatafuta kwa tochi. Lakini tunajua wengi wa mashabiki wa Arusha ni Simba. Kwa hiyo tunajua kabisa Coastal Union ni timu ambayo ni imara na haitaki kufedheheshwa. Kwa mimi credit kwa Gamondi, anajua kucheza mpira wa bongo.
Umewazungumzia Simba watani zako hapa, na leo kabla ya mechi yako majira ya saa 10 pale jijini Mbeya walicheza katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Tanzania Prisons na wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Wao goli lao umeliona, maana limezua utata mkubwa kwenye mitandao.
Siwezi kuiongelea kwa sababu hakuna timu, kuna wachezaji. Siwezi kuwapa credit hata siku moja. Wakishapata timu uje uniulize hilo swali. Sasa hivi ukiniuliza swali, kuna wachezaji, hakuna timu.
Kivipi Kelly?
Niambie ni timu ipi ambayo unaizungumzia? Na leo Kamara akafanya kosa lile lile. Kwa nini tuanze kuwapa credit? Wajipate kwanza afu tuje tuwaongelee. Yaani mimi sasa hivi mimi nao bato kwa sehemu iliyofikia. Hawezi kufikia. Just imagine timu iliyocheza robo finali 4 inakuja ku drop kwa 70%. Ni aibu.
Siwezi kuwazungumzia.
Na wazee wao jana wamezungumza.
Nilisema Kila mtu atachanganyikiwa wakati wa Mungu ukifika.
Umezisikia?
Wameanza kuguswa wazee. Tunasema ule ni mpako wa kuchanganyikiwa na utamwendea kila mmoja wapo. Na tunaona kabisa leo kiongozi wao amesema maneno ya wazee yatafanyaje? Yatashughulikiwa. Kwa wacha tuendelee tuwasikilize.
Na wazee wametoa siku 10 tu.
Siwezi kuongelea.
Yanga muogopi?
Tuogope nini?
Kauli za wazee.
Unajiita mzee unakuja. Kwanza wazee wameteseka jana, hamjaelewa. Wazee wamefanya kikao bila hata maji, ni aibu. Wazee wamefanya kikao, hakuna mzee aliyovaa jezi ya Simba. Kwa hiyo sisi siwezi kuongelea, tuendelee tuende mchezo. Young Africa leo kipindi cha pili. Master Gamondi amekuja ku approach mchezo akiwa hana striker. Sidhani kama mmeona hicho kitu.
Uliona Pacome akasimama juu.
Tulikuwa tunacheza na namba 10 wote watatu. Tulikuwa tuna dead wings. Na mchezo wa leo umetawala kwenye nafasi ya kiungo na tumeweza kuwa press kwenye nafasi ya viungo. Kwa mimi man of the match sina doubt ni Pacome Zouzoua, lakini ukiniambia kwa upande wa JKT ni David Bryson. Ni zao langu Young Africa, ni kati ya mafullback wametulia, walikuwa na cut pass kwa upande wa fullbacks. Kwa mimi kwangu ni cream player.
Young Africans mechi ya 5 hii pasipo squad ya aina yoyote kwa upande wao kuscore walau hata goli moja. Pengine hii inaleta tafsiri namna gani hasa?
Kwanza nikwambie katika vilabu ambavyo vina pressure katika zone ya ushambuliaji ni Simba na Yanga. Kila striker anayekuja lazima aendane na pressure ya mashabiki. Lakini tunamuona Gamondi akiwa kocha, forward zone yetu iwe na utulivu. Kwa mimi sina doubt, narudia, sitakuwa na doubt na striker wangu wowote. Tuna mechi bado ni nyingi mbeleni. Tuna mashindano bado ni mengi mbeleni. Hawa hao striker unaoongelea wakienda national team zao wana score. Dube amescore, Musonda amescore. Kwa hiyo kwa ligi ya Tanzania ni pressure nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo tukiendelea kuwapimpu striker zetu watake kuscore tutawapoteza. Kwa mimi naendelea kuachia benchi la ufundi kukochi mastriker wangu, na najua ipo siku katika hizo striker zinazobezwa kuna mtu ataondoka na mpira, nikimaanisha atapiga hat-trick.